Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Napenda kukusihi mwanafunzi wangu usisahau kusubscribe channel hii. Na leo nimeamua kuja na maajabu ya mti wa mturatura au ndurere kwenye masuala ya kufunga kesi. Mtulatula una kazi nyingi: kuua uchawi, kufungua period iliyofungika, lakini pia mturatura una kazi ya kumfungua mwanamke ambaye mjamzito. Mtulatula unatibu hedhi isiyokuwa na kikomo. Mtulatula unafanya mambo mengi sana kwenye masuala ya tiba. Lakini leo Babu Bidabida nimeona nikuletee somo hili hapa, jinsi gani ya kuzima kesi. Kuna watu tumeonewa, tumesingiziwa, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, kwa usemi wa vijana pia. Lakini ikitokea mmoja wetu amepatwa na tatizo, kesi iko mahakamani, aidha kesi ipo polisi, aidha kesi tu ipo mtaani, lakini inasumbua kwa wazazi au hujuma sehemu yoyote ile. Kesi ni kesi, hata kama ikiwa mke na mume mmegombana, hiyo pia ni kesi. Unachohitajika, nenda katika mti huu ambao unaoitwa wa mturatura, nenda na kamba. Unaifahamu kamba? Naisemea kamba ya ukindu, upate ukindu. Nenda katika duka la dawa za asili, mwambie akupe ukindu. Ukindu au kili ni zile zinazotumika kushonea mikeka, zile ndio ukindu. Kwa hiyo utapata ukindu mmoja. Baada ya hapo utaenda katika mtulatula, utawasha udi. Ukishawasha udi mzuri kabisa wenye manukato mazuri, baada ya hapo utamuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, mimi nimekuja katika mti wako huu, pia ni mmea, lakini nimekuja kufunga. Mtulatula ni mtuliza. Nimekuja kufunga na kutuliza kesi yangu mimi fulani bini fulani. Au kama unamfanyia mtu, basi utamwambia fulani bini fulani ana kesi na anahujumiwa kwa kosa kadha wa kadha wa kadha. Utataja makosa yake. Nimekuja kufunga leo. Kama we ni mtuliza, basi naomba ukanitulizie hii kesi isiendelee tena na ife. Na kama kuna mashahidi, mashahidi yao wasifike na wala kutokea pua zao zisisogee. Kwa hiyo utasema yale manuizi yako ambayo unayohitaji. Baada ya hapo, ile kamba utaifunga kwenye shina ama kwenye ule mti wa mtulatula, utaifunga pale. Ukishafunga utafunga fundo. Kwa hiyo utaanza utafunga fundo moja huku ukiwa umefunga macho kwamba unafunga. Baada ya hapo lile fundo utalifunga kwenye mti wa mtulatula. Baada ya hapo ondoka. Kazi hii ifanyike Jumapili, Jumatatu, Jumatano, Alhamisi au Ijumaa, saa 1 asubuhi au saa 8 mchana au usiku. Kwa hiyo vitu hivi ukivifanya ni vidogo sana, lakini vina uwezo wa kukusevu sehemu pakubwa sana. Kikubwa usisahau kunifollow Instagram, Facebook na Twitter, natumia Babu Bidabida. Lakini pia usijali mwanafunzi wangu, naomba uwasiliane na mimi kwa namba za simu 0765 45 89 10. Wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718 94 66 68. Fika Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge ni kituo. Tuko njia panda ya Kitunda round about hapa ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.